Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo napenda zungumzie mada isemayo kwamba mwanadamu ni zao la mazingira. Usijione una tabia mbaya ukazania ndivyo ulivyo. Hapana. Tabia mbaya yote ulionayo ujue imetokana na mazingira unayoshinda. Ujue inatokana na mazingira ya watu waliokuzunguka. Ujue inatokana na mazingira ya marafiki ulionao. Mazingira ndio yanamfomu mtu, ndio yanamtengeneza mtu. Kama unaongozana na watu wazinzi, kama unaongozana na watu walevi, kama unaongozana na watu wezi, kama unaongozana na watu wabakaji, kama unaongozana na watu wavutaji bangi, automatically zile tabia zitakuwa juu ya mwili wako, zitakuwa juu ya ufahamu wako, kwa sababu mazingira ndio zao la mwanadamu. Hauwezi kuongozana na watu wema ukawa mzinzi. Hauwezi kuongozana na watu wazuri ukawa mwovu. Bali wale watu unaowaiga, bali wale watu unaofuata, bali wale watu unaotembea nao, wale ndio wakusawe kuwa hivyo. Alimadamu ndani ya ufahamu wako, ndani ya akili yako, wale watu umeweka sana kuwafikiria, kuwaiga, kutembea nao, kuongea nao, hao watu ndio wanakufomu wewe. Hao watu ndio wanakutengeneza wewe. Wewe ni sawa na mazingira. Usijione unavuta bangi hivyo ulivyo. Usijione mzinzi jinsi ulivyo hivyo. Ni kwa sababu kuna watu uliwaiga. Baada ya kuwaiga wale watu ndio wakakutengeneza wewe kuwa hivyo. Ukawa na tabia chafu hivyo. Na wewe sikwambia inawezekana kabisa ukabadilika kutoka katika hali hiyo. Halimadamu kuna mazingira ya kuharibu. Halimadamu kuna mazingira ya kufanya ukawa mwovu. Halimadamu kuna mazingira ya kufanya ukawa mzinzi. Halimadamu kuna mazingira ya kufanya ukawa mwongo. Halimadamu kuna mazingira ya kufanya ukawa mpokeaji wa rushwa. Pia yapo mazingira yanaweza kufanya ukawa mwema, kwa sababu mwanadamu ni sawa na mazingira. Ukiongozana na watu wema, ukiongozana na watu wazuri, automatically wale watu, ile tabia yao, yale maisha yao yatabadilisha maisha yako. Kwa hiyo mwanadamu ni sawa na mazingira. Mazingira ndiyo kitu pekee kinaweza kukutengeneza au kukuharibu. Mazingira ndiyo kitu pekee kinaweza kukufanya kuwa mtu mwema au mtu mbaya. Kwa hiyo wewe au mimi ni sawa na mazingira. Ukiwa mtaji kuwa mtu mwema, wewe ni sawa na mazingira. Jua wewe ni sawa na mazingira. Hakuna mwanadamu yeyote anayesema mimi niko hivyo ni jinsi nilivyo ndivyo nilivyo hivi. Hapana. Bali wewe ni sawa na mazingira. Ukiongozana watu wazuri, automatically utakuwa mtu mzuri. Ukiongozana watu wema, automatically utakuwa mtu mwema. Hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa kama mwovu, hakuna. Hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa kama mzinzi, hakuna. Bali wale watu unaotembea nao, wale watu unaoiga, wale watu unaongoza nao, wale watu unaofuata, wale watu walio karibu na wewe, wale ndio sawa na maisha yako wewe jinsi yalivyo. Kwa hiyo wewe ni sawa na mazingira. Ukibadilisha mazingira yako kutoka katika mazingira ya ulevi, mazingira ya uzinzi, mazingira ya uongo, basi badilisha marafiki, badilisha na watu unaotembea nao. Automatically ukiongozana na watu wema, watu wanaomwabudu Mungu, watu wanatembea katika njia za Mungu, automatically na wewe ile hali ya watu wanatembea ndio njia za Mungu, nawe itakuwa juu yako, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye kwa asili yake ni uovu. Asili ya mwanadamu, Mungu alituumba wanadamu wote tuwe wema, wanadamu wote tuwe wazuri, wanadamu wote tuna fadhila, wanadamu wote tuna uelekevu, kwa sababu ndio hiyo asili ya mwanadamu, ndio hiyo njia ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni asili ya mazingira, wewe ni sawa na mazingira. Amen.